Then there is a time tena nilikuwa violated. Nilipigwa na watu cause hawanielewi, wanasema mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Wakaanza kusema ati mimi ni gay.
Each and every day intersex children are being born. Does it mean tunaenda kuua watoto? Kwa sababu kawaida kwa hata communities in Kenya tunaua. And then on the same case, intersex person amesaliwa kwa hiyo nyumba, wale familia wana separate. Wana separate kwa sababu sana sana wazazi wetu wa mama ndio wanabeba hiyo mzigo. Wanasema huyu ni mtoto wako. Na kawaida mtoto akichakuwa mwerevu kwa Kenya inakuwa ni mtoto wa baba. So na sisi wenye tunasaliwa intersex tunakuwa ni mtoto wa nani? So unapata wazazi wetu wa mama wanakimbia up and down ku ensure that tunakaa maisha yenye inaofaa.
We need to provide for them a process where they can be able to change their sex marker from what they were recorded as at birth as male or female to intersex, or to male or to female, depending on what your physical body is telling you and the decision the adult wants to make for themselves in their life, so that they can continue to be prosperous and fulfill their full potential.